Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
3 Septemba mwaka 2019, leo ni siku ya Jumanne. Karibu karibu sana. Kati ya vitu ambavyo ninavyo kwenye Habari Clouds ni Baraza la Maaskofu limetoa ushauri. Ushauri gani? Kuhusiana na kina nani? Ni hapa hapa katika Clouds Habari. Lakini pia mkutano 16 wa Bunge umeanza siku hii ya leo. Pamoja na hayo mengine kwamba chuki bado inaendelea nchini Afrika ya Kusini na mchango wa usafiri wa anga wa kuza uchumi Tanzania. Huyu ni Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Baraza la Maaskofu nchini limeshauri kuwa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, kuna haja kubwa kabisa ya kuweka msukumo zaidi kwa wanawake kuwania nafasi za kuchaguliwa ili waweze kushiriki ipasavyo katika kufanya maamuzi kwenye maendeleo ya nchi yetu pendwa Tanzania. Taarifa ya Nteba Shima Edward hii hapa inasoma kwako na Asia Matona.
Hawa Abdurrahani Ghasia ni mmoja wa wanawake shupavu nchini ambao wameshika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Amekuwa mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini tangu mwaka 2005, 2010 na 2015. Haikuwa rahisi hata kidogo. Anapambana vilivyo kuhakikisha shauku ya kuwatumikia wanamtwara vijijini inatimia.
Naona kwamba nina deni na mimi la kuchangia maendeleo katika wilaya yangu, kwa maana ya kwamba kuwa msemaji wao, kuwa mwakilishi wao. Kwa hiyo nikaona sina budi na mimi kuingia kama mbunge, kwa hiyo nikaona nikagombee.
Lakini je, ni nini kinawakwamisha wanawake wengine kupambana ili waweze kuchaguliwa? Huu hapa mtazamo wake.
Nadhani wakati mwingine ni uoga, kuziogopa zile changamoto ambazo zinaendana na uchaguzi. Lakini mimi nina imani kabisa kuna wanawake wengi sana ambao wana uwezo.
Baraza la Maaskofu nchini wameliona hilo na kuamua kuwakutanisha wanawake pamoja na kuwajengea uwezo wa kushiriki katika chaguzi zijazo nchini.
Akina mama wengi wanahitaji bado kujengewa uwezo. Kujengewa uwezo kwanza wa kujiamini kwamba na wao wana uwezo wa kugombea nafasi mbalimbali na kuchaguliwa.
Baraza hilo la maaskofu linatarajiwa kuwakutanisha wanawake 100 jijini Dar es Salaam kuanzia kesho kutoka maeneo mbalimbali nchini ili kuwajengea uwezo wa kushiriki katika chaguzi zijazo.
Shime shime kina mama, ndio nduru imeshapigwa hivyo. Kwa maana hiyo lazima tu muweze kuingia mtaani na kuhakikisha kwamba kuna nafasi ambazo zinawapasa kuzichukua kwa sababu nafasi zipo. Pacha mmoja kati ya watoto mapacha wawili waliofanyiwa upasuaji wa kutenganishwa nchini Saudi Arabia amefariki dunia jana usiku baada tu ya kupatwa na tatizo la utumbo kujikunja, ikiwa ni siku 4 tu baada ya kurejea hapa nchini. Taarifa ya Salomo Mwili Mkuu inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Pacha ANISIA amefariki dunia usiku wa kuamkia leo mbele ya madaktari waliokuwa wakimpatia matibabu baada ya kuanza kutapika mfululizo na hivyo baadhi ya matapishi kuingia katika koo la hewa na kupelekea mauti yake. Kuhusu mazingira ya kifo cha ANISIA, mkurugenzi wa huduma za upasuaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Baruani Sufiani, amesema alianza kusumbuliwa na tatizo la kutapika na homa kali mara baada ya kuwasili Tanzania siku ya Ijumaa.
Toka walivyorudi ile Ijumaa, mmoja alikuwa ana afya nzuri zaidi, lakini mwingine alikuwa afya yake ilikuwa si nzuri sana. Kwa hiyo tulivyopokea hapa, tumeendelea kumwangalia huyo mmoja, lakini kama alivyosema, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyo mmoja tumempoteza jana usiku.
Daktari bingwa wa magonjwa ya watoto katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Petronila Ngiloi, amezungumzia namna ambavyo jitihada zilifanyika Ili kuokoa uhai wa Anisia.
Pamoja na kwamba alikuwa anasaidiwa kupumua na mashine, lakini upokeaji wake wa hewa safi ya oksijeni ulikuwa si mzuri, kwa sababu tunapopima na mashine tunaweza kuona kwamba kwenye damu kiwango cha oksijeni kinachotakiwa kinakuwa si kizuri.
Mapacha ANISIA na mwenzake Melness, ambaye hali yake ya afya inaendelea vizuri, walizaliwa Januari 29, 2018 mkoani Kagera wakiwa wameungana na kuletwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kabla ya kupelekwa Saudi Arabia kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa kutenganishwa.
Pole sana wazazi, ndugu jamaa na marafiki, na sisi pia kwa msiba huo wa mtoto mchanga. Mungu ataendelea kuwasaidia kuwafariji. Mkutano wa 16 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania umeanza leo. Naomba tujiunge na Recho Chizoza kwa taarifa kamili.
Mkutano wa 16 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeanza leo hapa mjini Dodoma, na kikubwa kilichojadiliwa katika mkutano huo ni azimio la Bunge la kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti wa SADC.
Kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwashawishi marais wote wa nchi 16 za nchi za SADC kukubali Kiswahili kiwe lugha rasmi itatumika katika shughuli mbalimbali za jumuiya hiyo.
Kule kwangu mkoani Mara unaweza ukafanya biashara aidha za nafaka au biashara ya dagaa dagaa niliyokuwa naifanya mimi kutoka nchini kwetu kuvuka mpakani, kunakuwa na ukilitimba, lakini kunakuwa na masuala ya rushwa.
Pamoja na azimio hilo, Spika wa Bunge Job Ndugai akaeleza kuanza kutumika kwa mfumo mpya wa bunge wa kielektroniki ambapo wabunge watalazimika kutumiwa taarifa kupitia mtandao badala ya karatasi ambazo zilikuwa zikitumiwa awali.
Sasa hivi kwa mfano ukiwa upo hapa bungeni unakuwa hujui almost kila kinachoendelea. Lakini hata ukiwa jimboni sasa kupitia simu yako utakuwa unajua kitu gani kinaendelea, nini kikoje, pepa gani imeingia.
Nje ya ukumbi wa bunge, wabunge wakaeleza namna mfumo huo utakavyookoa matumizi.
Unakuwa unapata taarifa za mapema kabla ya kikao chenyewe, na itakusaidia kuingia kwenye mkutano au kuto kuingia kwenye mkutano kutokana na ratiba ambayo utakuwa umeshaipata.
Tunatumia makaratasi mengi sana unnecessary. Kwa hiyo mimi naona kwamba wazo la bunge ni zuri sana.
Mapema leo kabla ya kuanza kwa shughuli nyingine, ameapishwa mbunge wa Singida Mashariki Miraji Mtaturu anayechukua nafasi ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Tundu Lissu ambaye alikosa sifa za kuendelea kuwa mbunge. Bunge bado linaendelea hapa Dodoma na ndio kwanza kazi imeanza. Usiache kuendelea kufuatilia Clouds TV Habari. Mimi ni Recho Chizoza.
Asante sana Recho Chizoza, lakini pia kuku wa pale Dodoma bana, usinisahau sahau. Mambo mengine yaweza kwenda vizuri. Nimependa huo mfumo wa kielektroniki ambao utakuwa unasaidia mambo mengi zaidi. Tanzania tunatembea, tunasonga, tunaenda mbele sana sana. Mungu ibariki Tanzania. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imezitaka taasisi mbalimbali zinazoshughulika na sekta ya kilimo, miundombinu na afya kuchukua tahadhari juu ya mvua za vuli zinazotajwa kuwa na wastani na juu ya wastani katika mikoa ya ukanda wa Ziwa Victoria. Jerome Resasi ameandaa taarifa ya mwelekeo wa mvua hizo na taarifa yake inaletwa kwako na Jacqueline Kombe.
Uchungu wa kupoteza makazi, nyumba na mali ndivyo vitu vinavyowakabili watu wengi mara wanapokumbwa na mafuriko baada ya mvua kali. Hapa nchini kwetu, kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, ni kwamba ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Mara inatarajiwa kuwa na mvua za wastani hadi juu ya wastani. Akitoa mwelekeo wa mvua za vuli zinazotarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi Oktoba, mkurugenzi wa TMA Dr. Agnes Kijazi amewataka wananchi hao kuchukua tahadhari ili mvua hizo zisilete madhara ya kijamii.
Katika maeneo ya mkoa wa Kagera tayari kuna mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika maeneo hayo. Hivyo tunatarajia kwamba mvua hizi zitaendelea na zitaweza kuungana na mvua hizi za msimu ambazo zitaanza wiki ya pili ya mwezi Oktoba. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa maeneo ya mkoa wa Kagera mvua hizi zinaweza zikatumika vizuri kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwa ni pamoja na kilimo.
Na baadaye Dr. Kijazi akataja athari za mvua hizo kama watendaji wa sekta za miundombinu, afya, Kilimo wasipochukua tahadhari.
Tunatarajia kwamba katika maeneo haya ambayo yatakuwa na upungufu wa mvua, kutakuwa na upungufu wa malisho, lakini pia na maji kwa ajili ya mifugo pamoja pia na wanyamapori. Hivyo ushauri unaendelea kutolewa kuweza kutumia vizuri maji ambayo yatapatikana kwa nyakati zile ambazo kutakuwa na mvua.
Kutoka Misenyi mkoani Kagera, tunazungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hilo ili kubaini namna walivyojiandaa na mvua hizo.
Naona mvua zimeanza kunyesha na huu ni msimu wa vuli ambapo katika mwezi wa 9 mwanzoni kama ambavyo mvua zimeanza kunyesha, mkulima anashauriwa kuanza kupanda.
Tunawashauri wakulima waweze kuweza kuanza kupanda mazao yao, kwani mvua hizi panapokuwa na ardhi unyevu wa kutosha kwenye ardhi, basi wakulima waweze kuanza kupanda mazao yao.
Nchi ya Thailand ina tembo wanaokadiriwa kuwa 3,500 wafugwao na wananchi na karibu tembo 3,340 wa mwituni ambao wapo kwenye makazi ya wanyamapori na 69 na mbuga za kitaifa kote nchini. Sofia Kesi, yeye aliyekuwa nchini Thailand, ameandaa taarifa ifuatayo.
Hata hivyo, idadi ya tembo mwitu imekuwa ikiongezeka, ambapo tembo dume pekee ndio wenye meno ambayo ni muhimu kwa baadhi ya mila tamaduni za watu wa Asia ikiwemo Thailand. Huenda hali hiyo ndio sababu ya bidhaa nyingi zitokanazo na wanyamapori kuingizwa nchini humo kutoka katika mataifa mengine ya bara la Afrika kutokana na uhaba wa bidhaa hiyo.
Huu utakuwa ni mchakato wenye changamoto nyingi, lakini bado tunajaribu kuongea na matajiri na watu wenye uwezo kwamba kumiliki pembe za ndovu ama vitu vilivyonakshiwa na pembe za ndovu sio ufahari, bali kunaleta athari kwa nchi nyingine ambazo idadi ya tembo inazidi kupungua na hivyo huathiri sekta ya utalii.
Lakini je, ni jitihada gani zinafanyika kupambana na ujangili na uharamia wa wanyama hao?
Yumkini kuna hatua ambazo zimechukuliwa na baadhi ya nchi. Kwa mfano, China imepiga marufuku kabisa biashara ya pembe za ndovu mwaka 2007. Na hii ni hatua nzuri ambayo baadhi ya nchi za bara la Asia wanapaswa kuiga.
Mbali na mapambano hayo, rushwa pia inatajwa kuwa kikwazo na changamoto katika mapambano, huku Tanzania ikipongezwa kwa hatua nzuri iliyofikiwa katika vita dhidi ya ujangili, kama anavyoeleza Monica Zavagli, afisa miradi mwandamizi kutoka shirika la kudhibiti usafirishaji haramu wa wanyamapori Traffic.
Serikali ya sasa ya Tanzania inafanya vizuri katika kupiga vita rushwa na kudhibiti usafirishaji wa wanyamapori pamoja na kujiwekea mpango mkakati wa kudhibiti biashara haramu ya wanyama.
Pembe za ndovu, faru na bidhaa za chui milia na kakakuona ni moja ya bidhaa kubwa zinazouzwa kwa njia isiyo halali ulimwenguni, haswa katika nchi za Asia ya Kusini na China.
Unasikiaje vizuri unapoambiwa kwamba nchi ya kwako, na anasema mtu mwingine kwamba inasifiwa kwa sababu inaendelea vizuri, vitendo vya rushwa na udhibiti wa kuwaua hawa wanyama wenye thamani kubwa. Tunasikia vizuri kama Watanzania kuona kwamba tuko salama na vitu vyetu viko salama. Hii itaendelea siku ya kesho. Baraza la Maaskofu Tanzania limewataka wanawake kuchangamkia fursa za uchaguzi unaokuja ili waweze kuendelea pia katika kuleta maendeleo mengi hapa nchini. Kinachofuata sasa, rafiki yako anaitwa Mwewe, anatufundisha, anatukumbusha, anatuonya, yuko tayari tujifunze pamoja. Karibu sana.
Wahusika, hivi iwapo haya ndiyo maji yatakayotoka kwenye bomba unalotumia hapo nyumbani, hivi mtaweza kuyatumia hata kunywa au kuoshea vyombo ama kuoga? Basi kama hamjawahi kuyaona ama kuyatumia maji haya hata siku moja, tambua haya ndio masaibu wanayoyapata wakazi wa maeneo ya Magaka, Wilunya, Isela, Nyamadoke, Ibinza, Welashinga, Ikigijo na Bujimele huko Kahama mkoani. Ndugu zangu, katika maeneo haya magonjwa ya kuharisha na matumbo hayaishi kutokana na kutumia maji haya ambayo si safi na salama. Hivi lini nyinyi wahusika mtakamilisha mradi wa maji safi na salama ambao tayari mmeshaujengea tenki tangu mwaka 2017? Jamani hebu waoneeni huruma wakazi hawa ambao kwenye dimbwi hili Pia pamekuwa maskani yao ya kujipatia maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na shughuli zingine. Hebu tumieni dakika moja tu kufikiria alichowauliza mwewe. Ikitokea siku bomba lako hapo nyumbani kwako linatoa maji ya aina hii, utaweza kuyatumia? Sasa kama hutoweza na jibu ni hapana, iweje sasa muiache kadhia hii iendelee kuwatesa wakazi hawa wa Kahama? Kutoka Ilemela mkoani Mwanza, ambapo maji hatarishi yanaendelea kutumika, mwewe ameonesha tu na huyo anaruka zake.
Asante sana Mwewe. Huko Afrika ya Kusini bado chuki zinaendelea dhidi ya wageni wote katika nchi hiyo. Kipi kinaendelea na kwa nini? Nitakujuza tutakapokuwa pamoja hapa.
Hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.